Thank you, Lord.
Haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord. I am Elder Cosme Sims,
Mimi Mama Felicia Booker Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson.
Hii ni sehemu ya pili ya somo letu.
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
Did you know?
Ulikuwa unafahamu?
Hallelujah. The Lord says it's for you to know the mysteries of the kingdom.
Bwana Yesu anasema ni juu yetu tunapaswa kufahamu siri za ufalme wa Mungu.
Hallelujah. And the word of God is so simple that the word of God said it's so simple that a fool should not err therein.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni jepesi na rahisi mno, hata mtu asiyekuwa na akili nyingi anaweza kulielewa.
But many are falling short of, hallelujah, of being perfect. Why? Because they do foolish things. They are deviating from God's commandments.
Wengi wanapungukiwa na ukamilifu kwa sababu wanaenda kipembeni kinyume na neno la Mungu.
With one foot in the world and one foot in the church, and they still think that that's acceptable unto God.
Wanaweka mguu mmoja duniani, mmoja kanisani kwa Yesu, wanadhania hiyo eti inakubalika kwa Bwana.
Where that sacrifice is strange fire to God, and God will not accept it.
Wakati ibada ya mtu wa namna hiyo na maombi yake yanakuwa ni moto wa kigeni, Bwana hawezi kukubali maombi hayo.
The only way it will be accepted unto God unless it's holy.
Yatakubalika tu yasipokuwa ni matakatifu,
And it's done according to his will and his purpose.
na yanafanyika sasa kulingana na neno lake na mapenzi yake.
If God give you instructions to do something, hallelujah, do it according to the pattern in which God give it to you. If not, it will not be accepted.
Kama Mungu akikupa maelekezo kufanya kitu kwa njia fulani, fanya kwa jinsi yeye alivyokuelekeza, vinginevyo haitakubalika.
I know that to be a fact.
Najua hiyo kwa uhakika kabisa.
Read the scriptures.
Soma maandiko.
Amen.
Amen.
In them you think you have eternal life, but they are they that testify of me, saith the Lord.
Anasema katika hayo mnadhania mna uzima wa milele, lakini ananishuhudia mimi, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 8:36. But he that sinneth against me wrong his own soul. All they that hate me love death. Amen.
Mithali 8:36 inasema, bali anikoseaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti.
Who's speaking here?
Hapa nani anaongea?
It's the Lord that's speaking here.
Ni Bwana anaongea hapa.
It's a lot of people that hate the Lord.
Kuna watu wengi wanamchukia Bwana, wanachukia jina la Yesu, wanalidharau jina la Yesu, roho wa mpinga Kristo.
They hate the name of Jesus. Despise the name of Jesus. The spirit of Antichrist. And the Lord said, they that hate me love death.
Bwana anasema wale wanaonichukia wanapenda mauti.
My brother, my sister, don't be a partaker of another man's sin.
Ndugu zangu, usipende kushiriki dhambi za watu wengine.
And many of our people in a lukewarm state that they're in, in a compromising state that they're in, hallelujah, are receiving these people that hate Jesus and becoming a partaker of their sin.
Wengi wetu katika hali yao ya uvuguvugu wa imani na kutukosa maarifa, yani kukosa maarifa ya kiroho, wanawakubali na kuwapokea watu ambao ni wampinga Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing this, First, 2 Peter, turn to 2 Peter 3:3.
Jua hili. Waraka wa pili wa Petro 3:3.
Knowing this first, that there shall come in the last days, these are the last days, scoffers. We gave definition of scoffers, walking after their own lusts. Read that, please.
Mstari wa 3 unasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe.
Hallelujah.
Amen.
And saying, where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. Read.
Na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
People walking around, well, you say Jesus is coming back. He's coming back soon. Where is he?
Watu wanazunguka wanasema, mnasema Yesu anarudi, anarudi lini? Yuko wapi?
And your patience, you keep your soul.
Tunaambiwa katika subira yetu tunalinda nafsi zetu.
That's what Jesus said. Amen. And we're talking about also the patience of the saints.
Tunazungumzia subira ya watakatifu.
And the patience of the saints, we are reminded to wait on the Lord and be of good courage,
Katika hiyo tunakumbushwa tumsubirie Bwana na tuwe na moyo mkuu,
and he shall strengthen thine heart.
naye atatutia nguvu mioyo yetu.
Wait, I say, on the Lord.
Msubirie Bwana.
But people that don't have the Holy Ghost,
Lakini watu wasio na Roho Mtakatifu,
people that are serving the devil,
watu wanaomtumikia shetani,
and hallelujah, blaspheme the Holy Ghost.
wanamkejeli Roho wa Mungu, wanasema iko wapi?
They say, when does he come? We don't want it. This is silly. This is a waste of time.
Hii ni kupoteza muda na vitu kama hivyo.
These are scoffers. These people that mock God.
Hawa ni watu wanaomdhihaki Mungu
And they have no inheritance in the kingdom of God.
na hawana urithi katika ufalme wa mbinguni.
Not only no inheritance, Jesus said, he that blasphemed the Holy Ghost have no forgiveness in this world or the world to come.
Na neno la Mungu limeshasema anayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa dunia hii wala dunia ijayo.
Because they said he had an unclean spirit,
Kwa maana wamemwambia Yesu Kristo kwamba ana roho chafu, wanamdhihaki Mungu.
mocking God. We have to be careful what we say out of our mouth.
Tuwe waangalifu tunachosema kutoka kwenye kinywa chetu.
We have to be careful that we speak life instead of death.
Tuwe makini tunazungumzia uzima badala ya mauti.
Because from the mouth, there's the power of life and death in which we speak.
Haleluya. Kwa maana kwenye kinywa chetu tunazungumzia mauti au uzima.
And you can speak death over someone or speak death over your own soul.
Unaweza ukazungumzia mauti kwa mtu mwingine au kwa nafsi yako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And here it says, verse, did you read verse 4, please? Read verse 4.
No. Tasoma 4 katika jina la Bwana. Na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
Read verse 5, please.
5. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji na neno la Mungu.
This, hallelujah. 2 Peter 3 and 5, for this they are willingly ignorant of that by the word of God the heavens were of old, and the earth, hallelujah, standing out of the water and in the water. Hallelujah. They are willingly ignorant. It's people that are willingly ignorant. They're not only without knowledge, they don't want to obtain any knowledge. They're not making an effort to know of God's will and his way. Say that, please.
Neno la Mungu katika mstari wa 5, nikitafsiri kwa tafsiri hasa ya makini, linasema yani wamekuwa hiari yao, wamekubali kuwa wamekosa hekima. Ignorant, hawana hekima, hawana akili, kwa hiari yao, kwa kupingana neno la Mungu.
To be ignorant is to be without knowledge.
Kuwa hiyo wanaosema mjinga ni mtu ambaye hana maarifa.
Amen. Hallelujah. And verse 6, whereby the world that was, correction, whereby the world that then was, being overflowed with water, perished. But the heavens and the earth, which are now, by the same word, are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. Read that, please.
Mstari wa 6, kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. That is 6, 6 and 7 na 7.
8, 7, 2.
Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo likilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. The world, the reason where the Lord had sent the flood. Hallelujah.
Bwana alipotumaga mafuriko zamani,
And why? Because the much wickedness in the world, and God wiped the slate clean to start over. Hallelujah. And hallelujah, he said, no more by water that destruction will come for ungodly people, but by fire.
ndicho wakati huo Bwana kaghairi akasema, sita maliza, haribu, vuruga, anza upya ulimwengu kutumia maji.
Did you know that?
Amesema atatumia moto.
Every time you see a rainbow in the sky, remind God of his covenant that he made and saying that no more destruction by water, but by fire. But here, every here and there, God will Hallelujah, remind you not of just by rainbow, but because of the disobedience of people, like the people did in Brazil, he sent water.
Unaona hapa na pale, ukiona upinde wa mvua unamkumbusha Bwana agano lake, alisema hata angamiza ulimwengu mzima kutumia maji. Lakini hapa na pale unakuta kuna watu walioamua kumdhihaki Mungu, kumletea ghadhabu Mungu, ndio anasababisha mafuriko kama alivyopeleka mafuriko Brazil.
Because of wickedness in the land and because of certain, we see a lot of fires burning up much vegetation, much woodland and houses being burnt out. And so why? Because people are sitting in sin and a whole lot of wickedness and provoking God to anger, and God allows certain things to play out.
Kwa sababu ya uovu na madhambi yamejaa katika nchi, unaona kuna maeneo na maeneo moto unazuka tu ghafla. Huko Marekani kuna nchi, kuna state ambazo zina moto unazuka tu, unateketeza eneo kubwa sana ghafla.
Hallelujah.
Wanasema ni hali ya hewa, sijui nini, sababu zinatolewa nyingi, lakini Mungu anaruhusu.
Did you know divers earthquakes in many places?
Je, unaona mafuriko yameongezeka sehemu mbali, samahani, matetemeko ya ardhi yameongezeka sehemu na sehemu.
The 24th chapter of Matthew, the beginning of woes, pestilence, disease, famine. It's going on.
Mathayo 24 inazungumzia mwanzo wa magonjwa na maafa na maanga na mateso ya kila aina.
Prophecy is being fulfilled.
Unabii, nabii zinatimia.
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
Hallelujah. Awake, O Zion.
Haleluya.
Awake.
Amka Zayuni, Sayuni.
Awake from your sleep.
Amka kutoka kwenye usingizi.
Hallelujah.
Haleluya.
People sleepwalking.
Watu wanatembea huku wamelala usingizi.
The wrath of God is upon the children of disobedience.
Ghadhabu ya Mungu iko katika wana wa uovu.
Hallelujah.
Haleluya. Wana wa kuasi, wa kutokutii.
So God tells us, hallelujah, he's telling me today to put his people in remembrance,
Bwana ameniambia leo niwakumbushe watu wake wasimdhihaki Mungu,
not to mock God and not to be a partaker of other men's sin that mock God.
wasishiriki dhambi za watu wengine wanaomdhihaki Mungu.
Don't be in agreement with the devil.
Usikubaliane na shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
For whom you yield your members to is who you serve.
Unayejitoa viungo vyako ndio huyo unayemtumikia.
People say, well, let me be an advocate for the devil. Don't be a lawyer for the devil.
Watu wanapenda msemo eti awe wakili wa shetani.
Don't defend the words of the devil.
Usiwe wakili wa shetani, usimlinde shetani, usimtetee shetani, tetea neno la Mungu ili uweze kuishi milele, usije ukaungua jehanamu.
Defend the word of God and live. Hallelujah. 2 Peter 3 and 10. Hallelujah. Did you read? You wrote 6 and 7. Good. The 10th verse. But the day of the Lord shall come as a thief in the night, in which the heavens shall pass away, and a great noise, and the elements shall melt with fervent heat, and the earth also, and the works that are therein shall be burnt up. Read it, please.
Amen. Nitasoma 10 katika jina la Bwana. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Mankind provokes God to anger by this sinful acts towards him and others. Read that, please.
Mwanadamu anamkasirisha Bwana kwa ajili ya dhambi na uovu unaoendelea duniani siku hizi za leo.
Yes, God is a loving and caring God,
Ndiyo, Mungu ni Mungu wa upendo na mwenye kujali,
but he is also a God of judgment.
lakini pia ni Mungu wa hukumu.
And one day God's anger towards mankind,
Na siku moja ghadhabu yake dhidi ya wanadamu,
mankind's rejection of his son Jesus,
kumkataa Yesu mwanaye Yesu Kristo
and their walking contrary to his commandments
na kutembea kwao kinyume na amri zake
of his word, will bring his wrath upon mankind.
kwa neno lake, italeta ghadhabu yake kwa wanadamu.
Amen.
Amen.
What we say and what we do will be brought into the judgment.
Tunachosema na tunachofanya kitaletwa katika hukumu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 5 and 5.
Waefeso 5:5.
For this ye know. You know it.
Kwa hili mnafahamu,
I don't have to say, did you know? If you are part of the church, you're a child of God. Hallelujah, you're walking in the newness of life. You got the Holy Ghost. You should know.
kama wewe ni mtoto wa Kristo, uko ndani ya kanisa, unapaswa kufahamu.
The man of God said, this you know, that no whoremonger, no unclean person, nor covetous man shall inherit, hallelujah, or is an idolater, and has an inheritance in the kingdom of Christ and of God. You don't have no inheritance. Read it, please.
Tasoma 5:5 katika jina la Bwana. Maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa, ndiye mwabudu sanamu, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Note the language. Whoremonger,
Mwasherati,
unclean person.
mtu ambaye ni mchafu.
Remember, God did not call us into uncleanness, but holiness.
Kumbuka Bwana hakutuita katika uchafu, bali katika utakatifu.
Follow peace with all men.
Tafuta amani ya watu wote
Holiness without,
na utakatifu huo, ambaye hakuna atakayemuona Bwana bila utakatifu.
no man shall see the Lord. You have the Lord command us to be holy as he is holy.
Unaona, Bwana ametuamuru tu watakatifu kama ambavyo yeye ni mtakatifu.
And touch not those things which are unclean, and I shall be your God, and ye shall be my people, saith the Lord.
Tusiguse yale ambayo ni machafu, naye atatupokea, atatukubali.
But it's many of us that say, we're not going to do it.
Kuna wengi wetu wanasema hatuwezi kufanya hayo.
You may not say it out loud, but you know them by the fruit that they bear.
Unaweza usemi kwa sauti, lakini utawajua kwa matunda yao, kwa matendo.
And if they're not bearing any good fruit by doing those things which are righteous and holy,
Kama wadai matunda mema kwa kufanya mambo ambayo ni haki na matakatifu, basi wanamtumikia shetani,
then they're serving the devil. They defiled their temple.
wanachafua hekalu la Roho Mtakatifu.
And they need to repent and get it right with God and do their first work over again.
Inabidi watubu na kutengeneza na Bwana, kuanza kazi zao upya tena.
Did you know that?
Ulikuwa unajua hayo.
God is a God of mercy.
Mungu ni Mungu wa rehema.
God is good and he's merciful.
Mungu ni mwema na mwenye rehema.
But many don't understand, or many don't want to understand that God is a consuming fire.
Mungu, watu hawaelewi, Mungu ni moto ulao.
Be consumed in his love and not his wrath.
Afadhali uteketezwe na upendo wake kuliko kuteketezwa na ghadhabu yake.
Let us not provoke God to anger, mocking God.
Tusimuinue Mungu akainuka kwa ghadhabu tukapata adhabu ya milele.
He is the Word.
Yeye ni neno.
He is the Holy Ghost.
Yeye ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Heaven and earth will pass away, but his word will not pass away.
Mbingu na ulimwengu huu utapita, lakini neno lake halitapita kamwe.
But many speak against the word of God.
Wengi wanazungumza kinyume na neno la Mungu.
And when you speak against the word of God, you speak against Christ.
Unapozungumza kinyume na neno la Mungu, unazungumza kinyume na Kristo.
When you mock the word of God, you mock Christ.
Unapodhihaki neno la Mungu, unamdhihaki Yesu Kristo.
And there's many that's in the house of God that are mocking God, that have, hallelujah, are like people like priests.
Unaona wengi wako kwenye nyumba ya Mungu wanafuata wachungaji wao.
Effeminate men, hallelujah, hallelujah, embracing gay marriage,
Unaona watu ambao wamekubali ndoa za jinsia moja,
where God made male and he made female.
wakati Mungu aliumba mwanaume na mwanamke,
And he said, hallelujah, to produce and to multiply, to have seed.
ambapo tumeambiwa kuzaana na kuongezeka.
Hallelujah. Amen.
Amen.
And blessed is the womb, that the blue of the womb. Amen.
Na imebarikiwa tunda la uzao.
Hallelujah.
Haleluya.
But men, hallelujah, effeminate men over having church, causing people to stumble at the word in sin.
Wanaume hao wa jinsia moja wanafungua makanisa, wanasababisha watu wajikwae, wachanganyikiwe katika neno la Mungu.
People taking the Holy Bible and doing all kind of skits, making a football, kicking the Bible, tearing the Bible up,
Kuna clip inaendelea, mtu ameamua kuchukua Biblia, anaipiga teke kama mpira, anaichana, anamwagia vitu juu yake, anamdhihaki Mungu hadharani.
pouring all kind of oils and so forth on it, causing people doing perverted things in the house of God and making merchandise out of God's house,
Kufanya vitu viovu vinajisi katika nyumba ya Bwana na kufanya biashara kutumia Injili,
defiling God's natural and spiritual temples.
Kuchafua hekalu la Bwana la kimwili na la kiroho.
A natural temple where we come together under one building as a congregation to worship the Lord and to give him praise and to seek souls to be saved.
Hekalu ambalo tunakutana, yani kanisa lenyewe jengo hilo linanajisiwa, ambalo tunakusanya kukutana kufanya ibada.
Did you know that if you defile your body, which is the temple of God, God will destroy you?
Je, ulikuwa unajua ukinajisi hekalu, mwili wako, hekalu la Roho Mtakatifu, Mungu atakuharibu?
That's where God dwells. When he fills you with the Holy Ghost and clean you up, your body is the temple of a living God.
Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu ambako Roho wa Kristo anaishi ndani yako.
Christ in you.
Kristo ndani yako.
Hallelujah. The hope of glory, on whom we preach and warn every man.
Haleluya. Tumaini la utukufu ambaye tunamhubiri na kumuonya kila mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
To walk holy and to be a witness of Christ.
Kutembea kwa utakatifu na kuwa shahidi wa Yesu Kristo.
To repent.
Kutubu.
Hallelujah. Christ is coming.
Kristo anarudi.
Get the Holy Ghost.
Upate Roho Mtakatifu.
Being a witness for the Lord.
Kuwa shahidi kwa ajili ya Bwana.
Walking in the newness of life.
Kutembea katika upya wa uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans 6th chapter, verse 1.
Warumi 6 mstari wa kwanza.
Do we continue in sin that grace may abound? God forbid.
Tuendelee na katika dhambi ili neema izidi kuongezeka? Mungu hapana.
As many as been baptized into Christ Jesus are now walking in the newness of life.
Wale wengi waliobatizwa katika Yesu Kristo wanatembea katika upya uzima.
Did you know that?
Ulikuwa unajua hilo neno?
Hallelujah. You should know it.
Haleluya. Inapaswa ufahamu na fundisha na ubiri hilo pia.
And you should teach it and preach it too. Jesus said, did you know that Jesus said,
Bwana Yesu alisema. Ulijua kwamba Bwana Yesu alisema,
verily I say, verily, verily I say unto you, except a man be born again of the water and of the Spirit, he cannot enter the kingdom of God.
amini amini nawaambia, mtu asipobatizwa kwa maji na kwa Roho hataingia ufalme wa mbinguni, hataona ufalme wa mbinguni.
He cannot see the kingdom of God. Did you know that which is flesh is flesh?
Je, ulijua kilichokuwa mwili ni mwili,
That which is spirit is spirit.
kilichokuwa roho ni roho?
Marvel not.
Amini, usishangae, lazima kuzaliwa mara ya pili.
That means don't be surprised. You must be born again. It's a must to be born again.
Ni lazima kuzaliwa mara ya pili.
No unclean or unrighteous person going to enter into the kingdom of God.
Hakuna mtu asiye msafi, aliye mnajisi ataingia ufalme wa mbinguni.
Did you know?
Je, unajua
Only but the righteous shall see God.
ni wale wenye haki tu ndio watamuona Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 5 and 6.
Waefeso 5:6.
Let no man deceive you, hallelujah, with vain words. For because of these things cometh the wrath of God upon the children of disobedience. Read that, please.
Nitasoma 6 katika jina la Bwana. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Those professing to be men and women of God.
Wale wanaojiita kwamba ni watumishi wa Mungu
Hallelujah. Not doing thus says the Lord.
wasiofanya mapenzi ya Bwana, wakitumia kufuata akili zao wenyewe,
Leaning to their own understanding. Making merchandise out of God's house and God's people.
kubadilisha neno nyumba ya Mungu inakuwa kama huduma, ni kama biashara.
Hallelujah.
Haleluya.
And causing the people to walk contrary to the word of God and God's commandment.
Kusababisha watu waende kinyume na neno la Mungu na amri zake, wakikengeusha Injili.
Perverting the gospel. God is angry.
Bwana amekasirikana nao.
God is mad.
Bwana amekasirika nao
And he's being provoked to anger.
na amekasirishwa.
And God is telling his servants, telling his ministers to warn the people.
Bwana anawaambia watumishi wake wawaonye watu.
What I say today is a warning to God's people.
Ninachosema leo ni onyo kwa watu wa Mungu.
I'm sure there's a pastor, there's some other saints that are out there saying, having the same message today.
Ninaamini kuna mtumishi mwingine leo mahali fulani ana onyo linafanana na hilo.
Did you know that what God say to one, he say to all?
Je, ulijua Bwana anachosema na mmoja anasema na wote?
Hallelujah.
Haleluya.
God's word will not return void,
Neno la Mungu halitarudi bure kwake,
but it will accomplish what needs to be done.
bali itawakilisha na kutimiza kile ambacho kimedhamiria lile neno.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Mark 16 and verse 18.
Mathayo 16 mstari wa 18.
16 chapter, verse 18.
The Lord said, and I say unto thee, that thou art Peter, and upon this rock I built my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Amen.
Amina. Nitasoma katika jina la Bwana. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Did you know that building that have a cross on it that we go to worship underneath is not, hallelujah, the church of God?
Je, unajua majengo tunayoenda kuabudu na misalaba juu yake, hilo sio kanisa la Mungu.
The church is the body of Christ.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
We are part of the body of Christ, those that have been redeemed, those that have been saved.
Wale waliokombolewa ndio mwili wa Kristo, ndio kanisa la Kristo, waliookolewa.
Amen. Hallelujah.
Amen, haleluya.
Not that building that have a cross on it.
Sio jengo tu lenye msalaba ambalo tunaingia kuabudu.
That's a place for us to worship.
Hiyo ni sehemu ya sisi kwenda kuabudu.
But remember, your body being the temple of the Holy Ghost.
Kumbuka, mwili wako ukiwa hekalu la Roho Mtakatifu.
If this earthly body be dissolved,
Kama hii, yani mwili wa kimwili huu ukipotea, ukiharibika,
there is a temple that's, hallelujah, that's made not of man, but of God, eternal in the heaven.
kuna hekalu limeumbwa sio na mwanadamu bali na Mungu linaloishi milele.
Did you know that?
Je, ulikuwa unajua hilo?
Hallelujah.
Haleluya.
The disciples said, Lord, why do you speak to them in parables and speak to us plain? Say that.
Wanafunzi wa Yesu walimuuliza, mbona unaongea nao kwa mafumbo lakini sisi unaongea nasi wazi?
For it's you to know, he said, the mysteries of the kingdom.
Aliwaambia, ni juu yenu mnapaswa kujua siri za mbinguni, siri za ufahamu.
Amen. God wants you to know, if any man lack wisdom or knowledge, let him ask of God.
Bwana anataka ujue. Mtu yote akikosa hekima, akipungukiwa ufahamu na maarifa, amuombe Bwana ufahamu katika yeye.
The knowledge in him, the knowledge that God will give you is free.
Maarifa atakayokupa yeye ni bure, yako wazi kwa kila mtu yeyote anayetaka, kama vile wokovu ni bure.
Free, just like salvation. Amen.
Amen.
Jesus did not sacrifice his life on Calvary, his precious blood, for us to continue in our sins, but to save us from our sins.
Mungu hakutoa mwili wake akateswa msalabani ili sisi tuendelee na dhambi, bali kutukomboa kutokana na dhambi.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Second Thessalonians,
Wathesalonike 2,
second chapter, verse 1. And it says, Now I beseech you, brother, by the coming of our Lord Jesus Christ, and by our gathering together unto him, that ye be not soon shaken in mind or troubled, neither by spirit, neither by word, neither by letter, as from us, as the day of Christ is at hand. Read those verses, please.
nitasoma 1 na 2 katika jina la Bwana. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
These things that are going on around us that we see,
Mambo yanayoendelea yanatuzunguka tunayaona na kuyasikia.
that we hear, these tragedies and these things that where people are mocking and putting down the church and putting down the name of Jesus Christ,
Watu wanadhihaki na kudharaulisha neno la Mungu na injili ya Yesu Kristo,
making mockery of Christ, making jokes and doing all kind of perverse things against the church,
kumdhihaki Yesu Kristo, wakifanya mambo mengi ya maovu dhidi ya kanisa,
even killing, even the murder of a lot of saints.
hata wakiua watakatifu mbalimbali.
Hallelujah. The second verse says, not to be so shaken, not to be shaken in mind or to be troubled in spirit and by word or by letter of these things that are going on.
Haleluya. Kwamba tusifadhaishwe kwa neno lolote lile, haya tunayoyaona yanaendelea, maovu na machafuko.
Amen.
Amen.
For it says in verse 3, let no man deceive you by any means, for the day shall not come except it be a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. The devil, he gonna be revealed. The cover gonna be pulled on him too. He gonna show himself, and he's showing himself today. Read that, please.
Amen. Mstari wa 3 unasema mtu awaye yoyote Asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Don't be deceiving your mind on what you see at these rap concerts and these music entertainers when they're doing satanic rituals before the whole audience and before the whole world.
Usifadhaike wala kudanganyika unapoona hawa waimbaji wa siku hizi wa kisasa wa kidunia wanafanya kabisa matambiko ya shetani mbele ya watu kwenye makonsati yao.
Did you know they do that?
Je, ulikuwa unajua wanafanya hivyo?
You could see them doing satanic rituals at their concerts.
Wanafanya matambiko ya shetani katika matamasha yao.
They're being done in the movie industry, in movies.
Yanafanyika kwenye masinema,
They're being done on commercials
yanafanyika kwenye matangazo ya biashara,
and all kind of lewd and perverse things that people are doing and the things that they wear it to influence not only adults but children.
yanawasababisha kuwaathiri watu wazima na watoto pia.
But devil worship and devil enactment of devil sacrifice unto the devil before God's people with different words of incantation. Did you know that they're doing that?
Wanazungumza maneno ya matambiko, wanafanya wazi kabisa kumwabudu shetani, kulaani watu, kuleta laana kwa nchi katika matamasha yao.
Did you know it? It's going on. When they have their award ceremony, they say instead of thanking God, they thank Satan, they thank the devil.
Wakipewa maawodi na nini,
They acknowledge the devil.
wanamshukuru shetani wazi wazi kabisa.
And they do it in the open.
Wanafanya wazi tena, sio siri.
And those sins that will keep someone from inheriting the kingdom of God, they do it openly.
Na zile dhambi zinazosababisha mtu asirithi ufalme wa mbinguni wanafanya wazi. Shetani anahakikisha amewafunga wasirithi ufalme wa mbinguni.
Here it said, and the man of sin revealed, the son of perdition.
Amen.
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 The devil is revealing himself.
Shetani anajifunua wazi kabisa, mwana wa uasi.
And people are holding the devil signs, showing the devil horns on their hand,
Watu wanatumia mikono yao, vidole vyao kuonesha mapembe ya shetani.
making pyramids and covering one eye and doing it. These are signs of the devil.
Wanafanya alama za shetani za mapiramidi, kufunika jicho moja, wanafanya wazi kabisa.
We have to be careful that we don't become a partaker of another man's sin.
Tuwa makini tusishiriki dhambi za mtu mwingine.
And the whole purpose is to mock God and to take glory from the Lord thy God, the Lord Jesus, and for Satan to receive glory. That's what he wants. He wants to be God.
Anataka kuwa Mungu. Yeye na anataka kuwa Mungu. Haleluya.
He wants the glory.
Anataka shetani aabudiwe.
And he wants them that he give wealth and power to on the earth
Anataka wale aliowatajirisha hapa duniani wamwabudu.
to give him glory, to make sacrifice unto him.
Wanafanya vitu kumtukuza. Tunaelewa vizuri sana. Wanataka wamtolee kafara.
And a lot of that sacrifice, hallelujah, the sacrifice that they, ultimate sacrifice they have to make is in blood.
Na baadhi ya hizo kafara tunajua ni kafara za damu, wanatakiwa watoe.
The blood rituals of the devil is being done by people on this earth, hallelujah, that serve him, that have a spirit of Antichrist.
Hizo kafara za damu zinatolewa wenye roho za mpinga Kristo. Lazima wazitoe, tunaelewa.
Their covenant is not with the Lord thy God, but their covenant is with Satan.
Agano lao sio la Mungu wa kweli aliye hai wa Biblia, bali ni maagano yao ni ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
The man of the son of perdition,
Mwana wa uhasi,
that man of sin revealed.
mwana wa uharibifu anafunuliwa.
Did you know?
Je, ulikuwa unajua hayo?
And the things are being done in the house of God.
Na mambo yanayofanyika kwenye nyumba za Mungu, baadhi yao tunajua maovu yanayofanyika.
The perverted things that are being done. And church doors are being locked and hallelujah, and closed, and people are being scattered.
Kuna baadhi ya makanisa huduma zinafungwa, zinaharibiwa, watu wanatawanyika, kondoo wanatawanyika.
And God allowing their enemies to scatter them
Bwana anaruhusu adui wawatenganishe
for a stiff-necked and disobedient people
kwa watu ambao ni waovu
that are mocking God and say, where is this coming?
wanaomdhihaki Mungu, anasema ni wapi anakuja.
Moses was on the mount 40 days ministering before the Lord, and they did the same thing. The people sat down and eat and rose up to play.
Unaona, walikuwa wakisherekea wakati wa Musa, walisherekea wakajisahau kabisa kumtii Mungu na amri za Mungu.
And they told Aaron, make us a God, because why? We don't know where Moses went, and Make us a God that we can worship. And they forgot where God had brought them out by his mighty hand from bondage to be free.
Wana wa Israeli walisahau jinsi Mungu alivyowaondoa kwenye utumwa kule Misri, wakaanza kuishi kivyao, wakifanya anasa, wakadai watengenezewe sanamu ya mnyama waiabudu. Maanake hawajui jinsi anakuja.
Parted the Red Sea. They walked on dry land.
Jinsi walivyogawanywa, bahari iligawanyika, wakapita kwenye nchi kavu kuokolewa.
Pharaoh's soldiers was drowned in the sea.
Wakaona maaskari wa Farao wakizama.
God fed them angel food in the wilderness and gave them water.
Bwana aliwapa chakula cha mbinguni, akawapa maji,
And the promise of, hallelujah, the land of milk and honey, and they forgot all of that. And they said, send us back to Egypt, because that way we can, as slaves, we at least be able to be fed.
na ile ahadi ya kufika nchi ya ahadi ya maziwa na asali, walisahau yote hayo.
And a 40-day trip turned into, hallelujah, a death trip for them, because all those that mocked God, they died in the wilderness except for the children and Caleb and another.
Safari ya siku 40 iligeuka kuwa ya miaka na miaka ambayo ni ya mauti tu. Walikufa wote wale walioasi isipokuwa watoto wao kina Caleb na Yoshua.
My brother, my sister, don't limit God.
Ndugu zangu, usimweke mipaka Mungu.
Amen. And don't limit your blessing.
Usiweke mipaka ya baraka zako.
For the word of God said, make sure you get a full reward for the good things that you do for God
Neno la Mungu linasema hakikisha unapata thawabu iliyokamilika kwa mambo mema unayoyafanya na kufanyia watu wa Mungu.
and for God's people. Amen.
Amen.
God will reward your faithfulness.
Bwana atabariki uaminifu wako.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tunafikia mwisho wa sehemu ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
And one other thing before we do that, I want to read one more verse.
Tasoma neno moja kabla tujamaliza. Tasoma andiko moja.
2 Thessalonians 2:4. I don't want to leave this out.
Waraka wa pili wa Tesalonika 2:4 mstari wa 4.
Who opposes and exalts, they're talking about the man of perdition, the man of sin, who opposes and exalts himself above all that is called God or that is worship, so that he, as God, sit in the temple of God, showing himself that he is God. We're talking about, hallelujah, prophecy being fulfilled, and it's going to happen.
Tunaona unabii huu utatimia. Mstari wa 4 inasema, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
We are warned, did you know that we are warned not to be carried away with every wind of doctrine or whatever comes down the pike, whatever comes before us.
Tumeona, tumeshaonywa tusiumbishwe na kila fundisho linalokuja.
Jesus said, my sheep will hear my voice and do what I tell them to do.
Bwana Yesu anasema kondoo wake wanasikia sauti yake na watafanya yeye anacho.
But the devil going to reveal himself and many going to worship him.
Shetani atajifunua na wengi watamwabudu.
But we know we're not ignorant to Satan's cunning devices.
Lakini hatushindwi kufahamu hila za mwovu shetani.
We that are saved and hear the voice of God.
Sisi tuliookolewa na kusikia sauti yake.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa tunafikia mwisho wa sehemu ya pili ya somo hili.
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
Did you know?
Je, ulikuwa unafahamu?
Amen. Amen.
Amen.